500 MCAs. Sasa hii watu ya Nairobi na hii watu ya mlima, unajua ni wafanyabiashara, wakapiga hesabu pale, watu wakienda wanapeagwa shilingi 10,000. Ukienda State House unahongwa na shilingi 10,000 ndio uende nyumbani. Wakapiga hesabu wakaona kwa sababu wao ni viongozi watapewa 20,000. Sasa wakaona wa invest 2,000 wapate 18,000, na ikiwa mbaya sana wapatiwe ile ya kawaida 10,000, watatengeneza shilingi 8,000. Lakini kufika pale rais akajua, akapunguza akawapatia 5,000, wakapata shilingi 3,000 faida. Hiyo ilikuwa ni biashara hiyo, watu yote hakuna mtu wako na haja. In fact walipofika kwa gate wakaanza kuiba one time. Hilo jambo la kupindua State House ambaye ni ofisi ya heshima sana katika Jamhuri ya Kenya kuwa ni pahali ya ufisadi na hongo ni jambo la kuhuzunisha sana, na nimeona kuna watu wameenda kotini. Hata Rais Moi hakuna siku alifanyia mkutano ya KANU katika Ikulu, alikuwa anafanyia pale Kenyatta International Conference Center. Huyu Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anafanyia hapa Bomas of Kenya. Mwai Kibaki alikuwa anafanyia Kasarani. Huyu ndio rais wa kwanza kufungua State House kuwa pahali ya ufisadi, pahali ya hongo na pahali ya siasa ya vyama. Na ukweli ni kwamba pale kazi sasa imesimama, hakuna kazi ya Kenya inaendelea. Kazi inaendelea sasa ni kutafuta kiti ya urais kupitia hongo. Pesa inachukuliwa Kenyatta National Hospital, wagonjwa hawana chakula, inaletwa pale kuhonga watu. Pesa inachukuliwa katika mambo ya capitation ya kupeleka watoto shule, inaletwa pale State House ya kuhonga watu. Hata pale kwenu Kilgoris iko shamba hapo, ile ilikuwa ya Mrubi, rais pia amefungua kambi hapo, pesa iko hapo na container. Siku wako hapo, Wakisii wanakuja nachukua pesa, watu ya Narok wanakuja wanachukua pesa, na Wakenya wamejua ni pesa tu wanachukua na hawana mambo mingi, wanakuja nachukua pesa naenda nyumbani, nachukua pesa naenda nyumbani. Juzi amekuwa hapo Sagana State Lodge hapo kwetu karibu kwangu, akatoa 90 million. Baada ya siku 3 watu wakanipigia simu wakaniambia, sisi tulichukua pesa kuja utuhutubie, ili pesa tulipata tutasaidia wengine kufika mkutano yako. Nikaenda mkutano ya watu 30,000. Hii tu ni mambo ya watu kuchukua pesa. Imekuwa sasa the relationship between the president and the people is transactional. Ni mambo ya biashara. Hakuna mtu wako na yeye, hakuna mtu wako na haja. Lakini yeye sasa unfortunately amepindua Ikulu kuwa crime scene, pahali ya kwamba corruption and bribery inafanyika openly, hata hafichi hafichi. Unajua hata bribery hii ya polisi ukipatia pesa anaficha kidogo, unajua si kitu mzuri. Lakini huyu William Ruto na huyu mtu yake ya mkono huyu Kindiki hawafichi, wanabeba pesa na magunia, kila kitu ni kuhonga watu. Na huzuni yake ni ya kwamba hii ni pesa ya public, ni ile imeibiwa, ya watu, ndio mahospitali haina dawa, ndio hiyo pesa ambayo inahonga Wakenya.
Your Excellency, Two questions. One concerning land. You were elected on a joint ticket with President William Ruto on UDA. And in that manifesto, there was the issue of industrial parks yenye ilikuwa imeanza kujengwa almost every part of the country. In Narok, there was a land in Limanet. Ilikuwa.